Target na pointi ya msingi, jambo muhimu kwenye ligi ni kutetea ubingwa wa ligi bila kujali nyakati na wakati. Unaweza ukapitia wakati mgumu na wakati mwepesi, lakini msingi ni kutetea ubingwa wa ligi. Target yetu mechi 30 tupate ubingwa wa ligi. Tumepoteza game mbili, tumepoteza dhidi ya timu kubwa na timu ndogo, na huu ndo mpira ulivyo. Lakini tumerudi dhidi ya timu ndogo, tunajipanga na tumempiga mtu anavyotakiwa kupigika kwenye mshono fasaha kabisa. Hata tulompiga hajapoa yule kaka, katoka kunawiwa na sisi tumemnawa. Kwa ndo mpira ulivyo.
Hata
Hata hajapoa, watu wametoka kumnawa na sisi tumemnawa. Kama sisi vile Azam katupiga kwenye mshono, hatujakaa sawa, Tabora kaja katupa, tumeugulia donda limekomaa kidogo, tumempata na yeye tumempa. Ndo mpira huo.
hiki ni kipimo sahihi kwa Young Africans kwa ajili ya yale ambayo yalikuwa yanapita katika duri hili la Ligi Kuu Tanzania Bara, maana mashabiki wengi wa upande wa pili akiwemo na bwana Mkude hapa, wao walichokuwa wanakizungumza ni kwamba Young Africans tayari imekwisha kupoteza mvuto.
Ona nikwambie kitu. Nataka nizungumzie kifootball. Shabiki wa Simba yoyote, shabiki wa Simba yoyote na shabiki wa Azam anapoiona Young Africans imepata hata sare, yeye kwake ni shangwe, kwa sababu ndani ya misimu miwili mutawalia haikuwa kawaida ya shabiki wa Simba kumuona Yanga akiishi katika maisha hayo. Young Africans haijapoteza quality yake, imepoteza performance. Watu wanashindwa kuelewa ili kiwe kipimo sahihi au sio kipimo sahihi cha Yanga kurudi. Je, Yanga imepoteza quality? Ndio swali la msingi. Kile kikosi ambacho kilichompasua Simba, sawa, kile kikosi ambacho kilichoikusanyia Young Africans pointi 3-3 katika game 8, sawa, je, sio kikosi hichi? Kwa jambo la msingi ni kwamba shabiki wa Simba ni lazima afurahie, kwa sababu ni hali ambayo hawajatarajia kwa Yanga kuikuta. Leo hichi ambacho Yanga kimemkuta kingemkuta Simba, mashabiki wa Yanga tusingeona jambo la ajabu, kwa sababu ni maisha ya Simba ndani ya misimu miwili kuishi maisha hayo. Sijui unanielewa vizuri.
Kude, unakuelewa?
Yaani matukio haya yaliyotokea, laiti yangemkuta Simba, mathalan matukio hawezi kushinda bila penati. Hiyo ipo wazi kabisa.
Simba hawezi.
Hawezi kutoboa bila penati. Yaani Simba ili awe hai uwanjani lazima refa afanye yake, mbeleko kidogo ipite, maisha yafanye nini? Maisha yaendelee. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba ni lazima wafurahie hichi kilichotokea, kwa sababu haikuwa malengo yao wala hawakuzania kama kuna siku Yanga itakuja ku drop performance. Lakini kwa Young Africans tunasema kwamba bado ile spirit ya halisi ya kwetu sisi ability haijarudi. Yaani kile kilichoonekana, licha ya kuwa wapo mashabiki wa Simba wanasema okay, tunaona Yanga kama mnarudi, mashabiki wa Yanga wengine wanachekelea. Sisi kama Yanga tunaona bado performance ya Yanga ni kubwa sana. Kilichofanyika kwenye game dhidi ya Namungo ni commitment basi ndio iliyotumika. Wachezaji walijitoa ipasavyo, wachezaji walijituma, umenielewa? Mfumo wa Ramovic halisi bado unaona kabisa kilichoamua game ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, as long as inapelekea kabisa hadharani kuonyesha hata huyu Ramovic bado hajawajua wachezaji wetu, na ndio maana hata substitution zake anazozifanya bado zinakwenda kuwapa mashabiki mashaka. Mathalan, game ya Namungo alokuwa amedominate game ni Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Peodoh Zouzoua. Dakika kabisa za jioni Maxi anatengeneza nafasi nyingi, Ramovic anamfanyia sabu. Kama shabiki hauna roho utamtukana kocha. Kwa kilichoamua kwenye ile game sio kwamba ndio kipimo sahihi cha kumpima Yanga amerudi kwenye ubora wake, bali ni ile spirit ya wachezaji tuliokuwa nayo na quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio iliamua game.
Kude, unamsikiliza anachokizungumza kwa upande wako?
Naam kaka. Nimemsikiliza na ni wakati wake kwa jana, lakini siwezi nikampima mwanajeshi kwa kwenda kupiga bomu Monchwali. Bado siwezi nikampima mwanajeshi kwa kwenda kupiga bomu Monchwali alafu akasema kambi ishakaa vizuri. Hiyo itakuwa ni mtihani.
Hapo unakuwa na tafsiri gani?
Yaani tafasiri Namungo, yani kama ni mgonjwa manake ameshakata roho yuko Monchwali. Alafu umekwenda Monchwali unasema nimeua. Sidhani kama kuna atakayeshangaa, na ndio maana shabiki yoyote wa Yanga Afrika lazima anapotaka furaha atakumbusha tano. Kama hajafungwa tano leo atasema tano. Yaani ili tano ajifichie.
Na ndio maana sisi tumefungwa 5, tulianza kuwafunga 5. Tukaja kufungwa 5, lakini hatujatoka kwenye mchezo, tukasema tunatengeneza kikosi. Bahati nzuri wakati wananifunga mimi 5, wakaniambia timu ya wazee. Wazee wale wale niliopigwa nao 5, wao ndio wamewasajili. Sitashangaa mimi kama wakishapigwa wao 3, 4, 3, 2. Mimi furaha ya kufungwa yeye ni nzuri sana, kwa sababu pia hakuna msiba mgumu ukiwa kwako ndugu yangu. Msiba kwa jirani unaenda kumwambia pole, ila tu nawaambia watu wa Yanga watulie, wajipange. Kwa jana isiwe kipimo tunaenda kwa Mwarabu shehe. Tunapoondoka tunakwenda kwa watu. Wale watoto tayari washaumia kabisa na embe nchichila zile wamekula, wagonjwa wote. Alafu isitoshe jana wamecheza 12. Yanga jana wamecheza 12, ila kuna mmoja alivaa jezi ya Namungo.
Nani?
Yupo mchezaji alivaa jezi ya Namungo. Yule mtoto Kabunda, sio anamuita Kabunda yule. Yaani jana kawa na wakaba wenzie. Clear chance yeye na mjomba wake. Mwambie kama una shida anko, weka tu tumalize shughuli. Mjomba mama kwetu japo maziwa yake avae sidiria. Mtoto anaingia hivi. Yanga bila Diala, Yanga haina Baka, Yanga haina Aucho. Ndio hilo unakwenda kufungwa na Namungo, utangaze tumepiga mtu, si hatucheki, tunatabasamu na nini. Yaani la sana ujue. Nikiwasikilizaga najisikia raha sana tu Yanga.
Vali unamsikia, lakini
Sikia
Unajua Mkude anachonifurahisha ni nini?
raha sana.
Kwamba anasubutu kuzungumzia mpira katika engo ambayo pengine labda hataki kuwa mkweli, na anachotakiwa kukielewa Young Africans, first 11 Young Africans chini ya Angel Miguel Gamondi, golini ni Djigui Diarra, screen protector. Hapa tunazungumzia ability na quality, spirit ya wachezaji, sawa, muunganiko wa timu, sawa. Kuna kitu kinaitwa kuzoeana kwenye uwanja, kwenye high pitch. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba ile game ya Namungo Young Africans hatuchukui kama ni kipimo sahihi, kwa sababu kikosi kilichoanza na kikosi mama cha Young Africans two difference. Young Africans kikosi chetu mama kinajulikana, golini ni Djigui Diarra, mbavu ya kulia atasimama Yao Kouassi, kushoto atasimama Cedric Isaka Boka, katikati Baka atakana nani na Jobu, chini atakaa Aucho na Mudathir Yahya Abasi, juu yao atakaa Stephane Aziz Ki, pembeni atakaa Maxi Mpia Nzengeli, juu anaweza kakaa Pacome Zouzoua akamaliza na nani na Clement Mzize au na Prince Dube, umenielewa? Lakini kikosi kilichocheza na Namungo, kama tumepiga bomu Monchwari, sio na alienda kupiga bomu mwenyewe marehemu. Yaani pale mechi ya jana kikosi chetu marehemu na timu inayocheza marehemu,
hapo kikosi ambacho ni hai ni kipi sasa?
ndio hichi nilichokutajia. Lakini kikosi cha jana golini Abubakari Kumenyi, kipa namba 3 wa Yanga, wa pili Twalibu Msheri, pembeni Yao Kouassi, pembeni amesimama nani? Amesimama Nixon Kibabage, kwa maana ya kwamba hapa mwenye uhai wake hayupo, ambaye ni nani? Cedric Isaka Boka. Katikati ipo Bakari Nondo Mwamnyeto, nani asomjua Magwaya?
Lakini nikukumbushe kwamba katika mchezo dhidi ya Azam nao alisimama Isaac Boka, lakini pia Mkalamba vile vile Lamba Boka.
Amesimama Isaka Boka. Lakini katika mechi hiyo na Azam, Azam kashapigwa tukiwa na Isaka Boka kwa kujifunga goli dhidi ya nani? Yoro Diaby.
Sawa.
Cross imepigwa na Cedric Isaka Boka, katema cheche ndani. Tunazungumzia spirit ya wachezaji, kikosi, muunganiko. Sijui umenielewa.
Elewa.
Pale katikati mechi dhidi ya Namungo amesimama nani? Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani mpira tukiwa tunashambulia watu tunashika kichwa. Mashabiki wa Yanga tunashika shavu. Huyu Magwaya huyu kitatokea nini huko?
Mwamnyeto amekuwa Magwaya.
Kaka Mwamnyeto tayari kashapotea kwenye high performance. Mwamnyeto ni mchezaji wetu wa Yanga, lakini kwenye uhalisia Mwamnyeto hawezi kubeba joho la Yanga kwa sasa. Mnasemaga performance inapanda na kushuka, huu mwaka wa pili kwa Mwamnyeto abadiliki. Pale kwenye sita kama ulivyoona amesimama Duke na Abuya na Mudathir Yahya Abasi, sio combine ya pale, sijui umeelewa.
Ambaye ni Khalid Aucho.
Aucho na Mudathiri inaonekana hapa Dingi hayupo, sijui umeelewa.
Baba mwenye
Inaonekana tayari tuna wachezaji wanne hapo, nishakwambia hawapo. Hayupo Ibrahim Bacca, hayupo nani Djigui Diarra, hayupo Isaka Boka, hayupo Aucho. Winga amekaa nani? Winga anakula Nzengeli, winga Pacome anaanza na nani? Na Stephane Aziz Ki. Mobeto kashatuharibia mtoto. Na huu ni mpango mkakati wa Simba. Simba baada ya kuona uchawi umeshawashinda, uchawi hauna nguvu, wameanza kutumia wanawake.
Na
Shabiki wa kweli mwenye kuipenda klabu yake hawezi kuvua jezi kwa sababu ya mwanaume kaka. Shabiki wa kweli mwenye kuipenda klabu yake hawezi kuvua jezi kwa sababu ya mwanaume. Mobeto amevua jezi kwa sababu ya Stephane Aziz Ki, umeona wapi? Yule mwana Simba damu katumwa. Sijui unanielewa? Haya sasa angalia, inapigwa penetration pass nzuri nyepesi, anaivuta kama Lionel Messi. Yeye na goli anagonga mwamba, anapiga mpira anaenda anagonga mwamba, tunakosa goli la wazi. Aziz Ki unakemjua wewe. Amemsafirisha Manula mpaka mbavu changa ikaachia na ngoma imeingia kwenye nyavu, ndio yule. Ndio yule kaka. Kwa hiyo huyo anachotuambia sisi tumepiga bomu nchwari, tunaenda kwa Waarabu, si Waarabu hatuwaogopi. Tulicheza na African Club hapa Benjamin Mkapa bila bila kombe la shirikisho. Tukaenda kwao tukampasua na yule yule Stephane Aziz Ki. Sijui unanielewa?
Kama PK.
Hatuwahofii Waarabu, tushaishi nao. Tulienda Siara Belouizdad tukala tatu.
Kumbuka nyumbani
Alafu sheria ya kafu inakwambia head to head. Tunaangalia head to head. Matokeo gani yalitokea ili wewe upite.
Yanga poa.
Watu tukaja huku mwamba kala nne kama kasimama, Waarabu wametimuana kwenye viti. Kaka, tumecheza na Namungo, hatuna first 11 yetu iliyotimia. Tumecheza na Namungo, tuna Ramovic hana hata wiki tatu. Tunacheza na Namungo, technical bench limebadilika. Sijui umeelewa. Tena tuambie kabisa mashabiki wa Simba kwa mfumo wao wa kwenda kwa goli moja moja na penati. Mechi ya nani? Mechi ya shirikisho wameshinda kwa penati. Mechi ya ligi wameshinda kwa penati. Wasisimame mbele ya Young Africans wakavimba vifua kwa pointi yao moja. Tunaweza kuamua washinde na wao washinde mechi ya dabi, tukarudisha pointi zetu mbili na wanaume tukachukua ligi. Na nachukua maneno yangu yaweke kwenye kapu. Pointi pekee zitakazonirudisha kwenye msimamo wangu ni pointi nitakazompiga Simba dabi ya mzunguko wa pili. Chukua maneno yangu. Simba ndo ananipa mimi ubingwa.
Simba Sports.
Simba hii ndo ananipa mimi ubingwa. Kolo chakavu anaachia. Si huyu Mkude.
Mkude unamsikia lakini?
Vizuri.
Narudi kwako.
Vizuri sana namsikia. Na ndio maana nimekwambia mwana Yanga kwa sasa anapaswa kuongea maneno mengi kwa sababu ni nafasi yake. Unaweza kumueleza maji yanakata kiu? Jibu lilikuwa ndio, lakini atakwambia maji ukinywa yatafaa, ukioga yatafaa, sijui ukienda uani utayatumia, which is which. Huko kote mbali. Na ndio maana mara utaona mifano kuna Barcelona, kuna nani, kuna nani. Mimi na kikosi changu cha sasa, timu ninayoitengeneza, mimi nishacheza naye raundi ya kwanza, matokeo kapata, lakini hana striker aliyofunga. Sasa akisema anachukua pointi 3 kwangu, tungoje mechi tucheze. Umemwelezea mpira akaenda siji Mobeto, mwanamke kavua jezi hivi, mbona vitu viwili tofauti? Mpira na mwanamke si kavua jezi anatuumizia. Mimi sijaelewa, ndio maana nikatulia, kwa sababu huyu ni mshabiki, lakini kuna watu ambao matajiri wake wa klabu wanaompa furaha miaka hiyo iliyopita ndio waliokuwa wamemtengenezea Aziz Ki huyo Mobeto. Mobeto hakwenda mwenyewe tu. Mobeto anaenda kwenye tuzo za Yanga. Mobeto anachukua cheki ambayo anatakiwa apewe Aziz Ki, anaweka kwenye mkoba. Yupo engineer hapo, yupo alafatiaji, wapo makamati wote wa Yanga wenye akili timamu. Hivi hawajui kama Azizi atakuwa anapiga nje? Hivi hawajui Azizi kama atakuwa anabutua? Sasa ukikaa huko Mobeto kavua jezi, kavua jezi, kuvua jezi sio tatizo, kavua Haji Manara. Leo jezi kavua Haji Manara. Wakati anazaliwa babake anaenda kucheza kuitumikia Yanga. Lakini anarudi kasema mimi Simba Sports ubaya ubwela. Na ndio maana mimi namuamini sana yule brother wangu Haji Manara. Wakati tunatoa kauli mbiu ya ubaya ubwela, yeye akaja akasema neno lingine mule mule la Kizalamu, acholile kachola. Sisi tunasema ubaya ubwela, anasema ubaya ubwela au acholile kachola. Sasa ile acholile kachola labda tu watu hawajaelewa, lakini sisi Waluguru na Wazalamu acholile kachola tunasema aliondoka kaondoka. Ubaya ubwela, udugu umala, ujinga ngau lagulago. Yaani mtu mjinga apigiwi ramli kaka. Wala mwiti mkangaika. Mjinga mumpigi ramli, sisi ndiko mganga, ndiko shehe, tuko fanya rukia. Hapana. Sasa ile acholile kachola watakiwa wajitathmini. Kwa nini Haji yuko Yanga anasema acholile kachola, wakati Simba wanasema ubaya ubwela, afu yeye anasema acholile kachola, yani aliondoka kaondoka. Na sasa hivi ukiangalia wameshaondoka tena. Ile pale Yanga imara ndio ishaondoka hiyo. Yaani Yanga imara kwetu sisi kilugha imekwisha, ndio acholile kachola. Mimi anapopata mabaya huyu lazima nifurahi, kwa sababu siku zote ninaokimbizana naye mimi simfikirii Azam, simfikirii Big Star kwenye ligi hii.
Ili niichukue lazima huyu aharibikiwe. Ili huyu achukue mimi niharibikiwe. Ni watu wawili tu.
Na unamuona sasa hivi akiharibikiwa.
Yaani sasa hivi kashakwisha. Mimi nimeona jana kapiga bomu Monchwali hapo wanashangilia. Walikuwa wanajifuta wengine na kwambia utafikiri wamepaka mapovu.
Wanafanyaje?
Wanajifuta kwamba tunatoa mkosi. Kaambia mkosi hapo bado. Tunatoka tarehe 8 tuna neno. Tupo kwa watu tunatafuta goli la mama. Nyumbani hapa mtu umemba milioni 5 ukaishindwa nyumbani kwa Mkapa, hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu, imekosekana hata 200 ba. Mimi nikamwambia ngoja nikuonyeshe kuna goli hapa. Hasa mtu anasema Usimba bila penati, penati kosa. Mtu hawezi kufungwa kama hajafanya makosa kwenye nchi.
Kwani jana wamepungukiwa wapi jana?
Naam.
Jana wamepungukiwa wapi?
Jana sikasema sio first 11, lakini first 11 hiyo ndio ilifungwa na Azam. First 11 hiyo hiyo maana yake kaja kukosekana yule bwana mdogo kwa sababu yule Koplo kutokana na kadi nyekundu ndo amechezea na nyuki akumbatiwi. Sasa si first 11 yao nataka ukimwona mchezaji kasajiliwa na club, huyo ni mchezaji wako wa club. Na ndio maana sisi tunasema rotation juzi mwalimu wetu kaifanya. Si tumeshinda lakini hatukucheza vizuri, tumemwambia mwalimu. Tumeshinda lakini hatujacheza vizuri. Huwezi ukaniwekea mimi Mavambo nje. Blaza unapomtaja Mavambo basi tu Ulaya kachelewa.